Wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amezindua mpango mkakati na endelevu wa usafi katika mkoa wa Dar es Salaam, huku pia akiingia mkataba wa maandishi kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na watendaji kata kuwa maeneo yote yaliyoondolewa vibanda na meza ni marufuku machinga kufanya biashara. Kinyume chake, watendaji na wasimamizi wa maeneo hayo watawajibika.
Kama tulivyofanya matangazo ya kuwataka waende, sasa hivi tutoe matangazo tena kwamba msirudi, pitisheni magari wote mlikopangiwa, mbaki huko huko, msirudi.
Uzinduzi wa mkakati huo wa usafi ambao umebeba ajenda 10 katika kusimamia zoezi hilo katika mkoa wa Dar es Salaam na vitongoji vyake umewataka wakuu wa wilaya zote kuhakikisha zoezi la usafi linafanyika kila Jumamosi na kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, huku pia ukiwataka kusimamia kikamilifu zoezi hilo.
Kila mkuu wa wilaya ndo atakuwa kiongozi wa kuratibu swala zima la kufanya usafi wa pamoja, na atatenga ratiba ya mzunguko katika wilaya yake. Maana usafi nitakaouzindua hii kampeni tutaifanya kimkoa, lakini kila mtu kwenye eneo lake. Kwa hiyo DC atakuwa mgeni rasmi, leo yuko Ukwamani, leo yuko Wazo, leo yuko Mwenge, leo yuko si wapi katika wilaya yake.
Aidha, Bwana Makalla amesema kwa wale wanaodhani kuwa zoezi la kuwapanga machinga na usafi katika mkoa wa Dar es Salaam ni zimamoto, Bwana Makalla amewatahadharisha kuwa zoezi hilo litakuwa endelevu na sheria ndogo ndogo za halmashauri kwa wale watakaokiuka sasa amesema zitumike kikamilifu.
Manispaa zote halina diwani, halina mtu yoyote, viongozi wote tuwe na kauli moja, tuhakikishe wafanya biashara huko walikopangwa waendelee kuwa huko, tuboreshe mazingira yao, lakini wasirudi kamwe katika maeneo waliokuwa wanafanya biashara.
Mama Samia alipopita alifurahi sana kwamba tumefanya kazi njema bila kuumiza mtu. Nia ni kujenga. Kwa hiyo kule ambako watu wamepelekwa tunazidi kusisitiza na kuomba kwamba tufanye vema. Sasa linapokuja swala la usafi, maana wametoka, tunatakiwa mji uwe msafi. Usafi unaanza na wewe mwenyewe kwenye mtaa.
Sasa jambo hili ni jambo ambalo ni la ibada kwa dini zote, kuhakikisha kwamba watu wanakuwa wasafi, watu wanawajibika, na ni jambo ambalo ni la wajibu kwao.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.